Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa nne ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Sokoine uliopo mkoani Mbeya, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata katika mchezo wao wa nne, bonyeza like katika video yetu. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dakika ya 12 waliweza kuruhusu goli, ambapo goli hili lilifungwa na mchezaji Balua Edwin katika dakika ya 12 kwa mkwaju wa faulo, ambapo goli hili likaweza kuiongoza Prisons. Lakini katika dakika ya 35 mchezaji Clatous Chota Chama aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza akisawazisha kwa pasi safi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe. Lakini katika dakika ya 45 kupitia kwa team captain John Raphael Bocco aliweza kumalizia kazi safi iliyofanywa na Mzamiru Yasin Selemba na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiongoza bao 2-1, lakini katika kipindi cha pili dakika 83 kupitia kwa Moses Phiri Jenerali aliweza kutengeneza penati safi na penati ikaweza kupigwa na mwamba Saido Ntibazonkiza, ambapo Saido Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu kwa mkwaju wa penati. Kumbukwe kikosi chekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza golini alianza Ali Salim, huku namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 akaanza Kennedy Juma, huku namba 5 akianza Che Malone Fondoh, namba 6 alianza Mzamiru, huku namba 8 ni Fabrice Luamba Ngoma, namba 10 alianza Chama, 11 Saido Ntibazonkiza, namba 7 akianza Kibu Dennis na namba 9 aliweza kuanza John Raphael Bocco. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo mbele ya Tanzania Prisons.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.